Taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi kwingineko ni kwamba familia ya Benedict Kabiru, afisa wa polisi aliyekuwa akihudumu katika misheni ya amani nchini Haiti, imesalia na maswali mengi kuhusu kilichomsibu mwana wao. Hii ni baada ya serikali ya Kenya kuthibitisha rasmi kifo chake miezi 6 baada ya kutoweka. Kwa mujibu wa familia hiyo, licha ya taarifa ya kuthibitisha kifo hicho iliyotolewa rasmi jana, hawajapokea maelezo ya kutosha kuhusu mazingira ya kifo cha Benedict wala mwili wake ambao hadi kufikia sasa haujapatikana. Sheila Chelangat na taarifa hii kwa kina.
Kwa miezi 6 sasa, familia ya Benedict Kabiru, afisa wa polisi wa Kenya aliyekuwa akihudumu katika misheni ya amani nchini Haiti, imekuwa ikisaka majibu kuhusu hatma ya mwanao.
Where are the remains of my son? That's what I'm asking. If they want the president to tell me, I'm waiting for him because he's the one who told me that my son is dead.
Hapo jana usiku, maafisa wakuu wa polisi waliwatembelea rasmi na kuthibitisha kuwa Benedict alifariki miezi 6 iliyopita. Hata hivyo, mwili wake bado haujapatikana.
Did he fall sick? Was it an accident? Was it shot? When did he die? And where are the remains?
Taarifa hii inajiri siku chache baada ya Rais William Ruto kukitaja kifo hicho katika kongamano la Umoja wa Mataifa linaloendelea Marekani. Licha ya kutajwa kwa hadhi ya kimataifa, familia ya Kabiru inasema kuwa ilijua kuhusu kifo cha mwana wao kupitia vyombo vya habari kama Wakenya wengine.
I have my right to know before the public knows. Me, I was knowing through the public that my son is no more.
Wamekosoa vikali jinsi suala hili linavyoshughulikiwa na serikali ya Kenya, wakihisi kuwa hawakuheshimiwa ipasavyo.
Now you are bringing the information, your son is dead. Then afterward you are saying, wait another 5 days, are we going to tell you what happened? We as a family, we have that pain. You have tortured us and now you are continuing. Ni kama uko na kidonda na mnaendelea kuifinya kabisa.
Benedict aliripotiwa kutoweka tarehe 25 Machi mwaka huu kufuatia shambulio katika eneo la Ponte Sonde nchini Haiti. Tangu wakati huo, misheni ya amani kwa ushirikiano na polisi wa kitaifa wa Haiti imekuwa ikifanya upekuzi wa kina.
The whole report is going to be made public by the IG, but the family has been informed. The National Police Service visited his family yesterday.
Wakati familia ya Kabiru ikisubiri majibu, idara ya polisi imetangaza kuwa mwili wa Koplo Kennedy Mutuku Nzuve aliyefariki katika ajali ya barabarani tarehe 1 Septemba huko Haiti umeratibiwa kuwasili nchini hapo kesho. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.